Huyu aliyekaa kwenye mvua na jua akahangaika, lazima wote tukubaliane kwa pamoja hapa, lazima afaidike. Kwa hiyo mjadala wowote hapa utakaofanyika, na ndio maana tumewaomba wenzetu wa TMX waje kutupa elimu, kutupa mwanga, maana bado tunabishana bishana. Sasa ili tuwe wote na uelewa wa aina moja. Tumemwita mrajisi hapa ushirika Mzee Maluni, naye atuweke sawa, lakini tumewaita wanunuzi, tumeita AMCOS, lazima tukubaliane. Mimi swala la mkulima kulaliwa bei sikubali hilo, mimi silikubali. Kama kuna mtu anadhani tunaweza kufanya ushirika katika hilo, ajue wazi mimi siwezi kushiriki kama mkuu wa mkoa, siwezi. Lakini swala la mkulima naye kutengenezewa adha, anatembea kilomita 20 kupeleka kilo 50 za dengu, nalo mimi siwezi kulikubali, kwa sababu mwisho akipiga hesabu yake haimlipi. Kwa hiyo ndugu zetu wa TMX waelewe, sisi kama kwenye soko la TMX itapatikana bei ya juu kabisa, sisi wote tutalalia huko na hakuna mtu hapa atasukumwa kwenda kwenye soko hilo, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni nini? Ni tija na faida kubwa zaidi kwa mkulima. Na mimi naomba kila anayechangia kwenye kongamano hili awe anamalizia kwa kuonyesha mchango wake huo unalenga vipi kumpa tija zaidi mkulima. Kama unaongelea kwa ajili yako mwenyewe, mimi niko radhi nisikusikilize. Kwa kila mchango unaoutoa ujue kwamba mkuu wa mkoa amesema, je, hii inampelekea faida gani mkulima? Na tusijifanye wajanja hapa. Watu wote hapa, hata mimi, zaidi ya 90% ya familia yangu ni wakulima, wafugaji, wavuvi. Na madisi kuna AMCOS zimekula hela ya pamba mpaka leo mnacheka nao. Na ikifika mwisho wa mwezi huu kuna AMCOS haijatoa hela ya wakulima, DC una matatizo, utakuwa umekula nao wewe hela za wakulima. Mimi nawaambia kabisa ma DC, wakurugenzi, aliyekula hela ya mkulima peleka ndani, acheni kucheka nao. Tumekaa nao mwaka mzima ya msimu ujao wamekula, wanatupa hadithi tu hapa. Oh, sijui sijalipwa, sijui sijafanya nini. Haituhusu. Hela ya mkulima ifike kwa mkulima, yeye atamdai huyo anayemdai. Hatuwezi kukaa hapa tunachekeana. Mkulima amekaa kwenye jua, amekaa kwenye mvua, amevuna, tumekuja hapa kachagua na mtu aende kwenye AMCOS akamwakilishi. Mtu huyo leo anageuka, mkulima hajalipwa, mnacheka naye. Wala wanasema oh, kuna barua sijui imeandikwa kutoka mkoani, kuna barua sijui imeandikwa kutoka wizarani. Hakuna barua hapa. Barua ya msingi ni hela za mkulima zimfikie mwenyewe. Hakuna cha barua hapa. Mkulima akapewa hela zake, mkulima alipwe hela zake. Kufikia tarehe 1 ya mwezi Septemba asitokee mkulima anadai AMCOS anadai kitu chochote kwenye mkoa wa Mwanza. Maafisa kilimo, maafisa ushirika, wakurugenzi, haya ni maelekezo. Sasa kama kuna mtu anataka kwenda kuanzisha mjadala na vikao huko akaanzishe. Tarehe 1 sisi tunatafuta ripoti, hakuna mkulima anayedai. Kwa hiyo ndugu zangu, tujadiliane hapa kwa uhuru kabisa jinsi gani mkulima wetu kwa mazao yake anakombolewa.
Nchi hii inabebwa na mkulima. Mkulima amekuwa hana njia bora ya kulipeleka zao lake sokoni. Sasa serikali kwa kuliona hili ikaanzisha jukwaa ambalo ni huru, ambalo litamkutanisha mkulima na muuzaji bila yeyote kupunjwa. Maana yake nini? Mkulima atakusanya zao lake kupitia vikundi na vyama alivyojisajili na kulikusanya zao ili liwe na wingi, aweze kupata ile nguvu ya kusema mimi nauza kwa bei hii, kwa sababu wakulima wetu wengi ni wadogo wadogo. Ukienda na tani moja sokoni na mtu anaenda na kilo 10 sokoni, wanunuzi watakimbilia Kwa yule mwenye tani 1. Huyu mwenye kilo 10 anaweza akapata bei ya chini sana kwa sababu tu ya uzalishaji wake mdogo. Sasa ili aweze kupata nguvu, inabidi ajiunge na wengine ili mzigo uwe mkubwa, ili akienda sokoni aseme mimi zao langu hili nitauza kuanzia hapa mpaka hapa, bei hii sitohitaji. Lakini ukiwa na kiwango kidogo sana sokoni, unakuwa hauna ile command ya soko. Ndio maana sasa kupitia mfumo wa stakabadhi na ushirika, wakulima wanakusanya mazao yao, wanaenda kuuza kwa pamoja sokoni wakiwa na ile command ya soko, maamuzi ya soko.
Itapendeza na tunaiona kwamba inafaa zaidi kama tukiipata ile bei. Najua kuna mnunuzi yuko sehemu fulani, lakini kuna mnyororo unaenda mpaka chini. Hapa katikati unaweza kuwakuta kuna watu watano, na wote hawa wamekaa kwa ajili ya ukusanyaji, na hatimaye yule wa mwisho anapopokea fedha kuipeleka kwa mkulima, tunamkuta mkulima anapata bei ambayo ni ndogo. Mfumo huu unapelekea mkulima kuwa na mahusiano na mnunuzi yule wa mwanzo kabisa, badala ya huyu mnunuzi wengine wawili watatu wa katikati. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, na labda tujikite hapo kwamba je, ni mfumo upi ambao kama tulionao tunahitaji tusaidiane kuweka ukae vizuri, lakini kwa lengo moja tu, mkulima akapate ile bei inayomstahili yeye.